Bwana Yesu asifiwe. Leo ningependa kusema na watu ambao wanapitia mambo magumu katika mahusiano, katika kila eneo la maisha yao. Labda kuna mtu ambaye amekukosea mambo mengi, mambo mazito ambayo imekuwa ni kazi sana wewe kusamehe. Nataka nije kwako nikueleze nikwambie kwamba kusamehe ni kitu ambacho kinawezekana. Kusamehe ni kitu ambacho unatakiwa uamue kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu ukiendelea kukaa na uchungu ndani ya moyo wako, unampa shetani nafasi ya kukutumia, unampa shetani nafasi ya kukaa ndani yako, kwa sababu roho yako imejawa uchungu, imejawa huzuni, imejawa masikitiko. Nataka nikushauri wewe kijana, wewe dada, wewe mama, wewe kaka, wewe baba, mtu yoyote ambaye amekufanyia kitu kibaya, mwachilie. Usifanye huyo mtu awe katika mawazo yako kila inapoitwa leo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukimweka mtu aliyekukosea ndani mwako, utakuwa huna raha, utakuwa ni mtu wa masikitiko siku zote, ukiwa ni mtu tu wa kujuta, mtu ambaye una manunguniko kwa sababu ya mtu amekufanyia moja, mbili, tatu. Nataka nikuambie kwamba kusamehe, ukimsamehe mtu unajifanyia wewe kitu kizuri na kikubwa. Kwa sababu kwa nini tunasamehe? Yesu Kristo alitusamehe. Kabla hatujamjua Yesu, tumefanya mambo mengi ya ajabu ambayo hatukustahili hata kusamehewa. Lakini neno la Mungu linatuambia, inasema kwamba tuwasamehe wale waliotukosea. Na ukimsamehe yule aliyekukosea, unajifanyia wewe vizuri kuliko yeye. Yeye aliyekukosea hakumbuki, hajali, anaendelea na maisha yake. Lakini wewe ambao umekosewa, unaendelea kuhuzunika, kuumia ndani ya moyo wako. Wakati mwingine yeye anaendelea kulala usingizi, anaamka, anaendelea na maisha yake. Lakini wewe ambao umekosewa, unaendelea kumuwaza, kumfikiria na hata kutaka kumfanyia mabaya, kwa sababu amefanya nini? Amekufanyia mabaya. Lakini mabaya si kitu kizuri. Wewe nachoweza kushauri, mwachie Mungu, fuatia neno la Mungu linavyokuambia kwamba wasamee wale waliokukosea. Usiache ukakaa na maisha yaliyojawa na uchungu. Uchungu hautakusaidia. Uchungu utazidi kukudidimiza. Uchungu ni sehemu ya shetani kufanya kazi. In fact, shetani anapenda kukaa kwenye mazingira ya uchungu, huzuni, kujionea huruma, ndo makazi ya shetani. Sasa nachotaka nikwambie leo kwamba pigana na roho ya kutokusamehe. Najua kusamehe ni ngumu. Hata mimi nimepitia mambo mengi sana katika maisha yangu. Lakini nilifikia wakati nilipojifunza neno la Mungu kwamba kusamehe inanisaidia mimi kuliko yule. Kwa hiyo nataka nikushauri mpendwa wa mwenzangu kwamba waachilie wale watu uliowaweka ndani ya moyo wako. Usimuweke mtu ndani ya moyo wako. Aliyekosa yeye kashatangulia, anaendelea na mambo yake, mambo yake mazuri. Lakini wewe unabakia na mahuzuni. Na kushauri kijana, samehe, samehe, samehe. Mwachilie huyo mtu aliyekukosea ndani ya moyo wako. Usimpe nafasi shetani aendelee kukutumia. Haleluya. Msamehe huyo aliyekukosea.